Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Tukaribishe mtazamaji wa Choice Sports hapa Choice Sports kupata habari za michezo kutoka hapa kwetu Choice Sports. Kama tu bado alama ya subscribe chini ya video hii, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Leo ni siku nyingine tunakutana na michezo kupeana update mbalimbali kuhusu mwenendo mzima wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michezo kwa ujumla kutoka hapa Tanzania. Na nikufahamishe tu kwamba hadi sasa ya klabu ya Young Africa inakwenda kufanya mabadiliko makubwa ambayo atakaifanya klabu hii kuweza kupiga hatua ya kuweza kufika katika mazingira fulani ambayo yataweza kuifanya klabu hii kuwa bora zaidi barani Afrika. Na hii yote ni kuweza kuifanya klabu kuwa na mfumo mzuri wa uwekezaji na hivyo kuwapa fursa wanachama, lakini pia uongozi mzima wa klabu ya Young Africa kuweza kufanya makubwa na kuweza kufika malengo ambayo wamejiwekea. Na tayari Yanga imefanya mkutano wao wa kwanza na viongozi wa matawi wote nchi nzima wakiongozwa na CEO Senzo Mbatha Mazingiza, lakini pia mwenyekiti na katibu Mgongolwa. Hawa wote wameshiriki kikao hicho, na lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kufanya mabadiliko na kwenda na mkutano mkuu wa wanachama ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Juni. Hivyo wanachama wote wanahimizwa au wanaaswa kuweza kwa update kadi zao ili kuwa na haki sahihi ya kuweza kushiriki mkutano huo, na hii yote ni kuweza kuchagiza hatua mabadiliko ya klabu hiyo. Yanga imekuwa na mabadiliko makubwa sana ameyafanya, kusajili kocha mwenye uzoefu mkubwa na Afrika, lakini pia sajili mbalimbali za wachezaji zimefanyika, na hii yote ni kuweza kuifanya Yanga kuwa klabu bora yenye mfano Tanzania. Na hadi sasa Yanga imekuwa ifanya usajili mkubwa sana ambao mwisho wa siku mashabiki wanaona kama hauna faida au aidha manufaa na matunda ambao wanatarajia kuyaona kwenye kikosi chao, na hii imekuwa ikisajili wachezaji mara kwa mara na kuweza kufanya mabadiliko ya wachezaji mara kwa mara. Lengo ni kuifanya tu klabu hii ya Yanga kufanya vizuri zaidi. Hadi sasa ipo nafasi ya pili kwa na pointi 61 ikiwa nyuma ya Simba ambayo sasa na pointi 64, na huku Simba akibakiza michezo minne na draw moja aweze kuchukua ubingwa, na kitu ambacho Yanga wanapigania na matumaini ya kuchukua ubingwa bado yapo. Akiongea msemaji wa klabu ya Young Africa Antonio Nugaz amesema kwamba matumaini ya kuchukua ubingwa yapo, na hata kama tutakosa basi tunajipanga kwa msimu ujao na kuweza kufanya vizuri na kuchukua ubingwa, na ndio maana tumeamua kuanza kufanya usajili wa makini, na kocha tayari ameanza kutoa wachezaji wake ambao wanataka kuweka pendekezo, na pia kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari tushatoa mapendekezo ambao wataachwa, na hivyo watakuwa wako huru kuenda vilabu vingine, na tutaongeza wachezaji wengine ambao tunaona ni wazuri kufiti kwa michezo yetu ya kimataifa na mchezo wa ligi kuu. Nikumbushe tu mtazamaji wa Choice Sports kwamba Yanga msimu ujao itakuwa inacheza kimataifa, aidha shirikisho au klabu bingwa barani Afrika. Inategemea na nafasi ambayo itakaomaliza katika msimu wa 2020 2021. Kama atamaliza nafasi ya pili, basi atacheza shirikisho, atacheza klabu bingwa barani Afrika, na kama atamaliza nafasi ya tatu na atachukua shirikisho, atacheza nafasi hiyo ya shirikisho pia. Na hivyo bado Yanga anapigania nafasi ya kuchukua ubingwa, lakini pia anapigania nafasi ya kuchukua pia FA ambayo iko nusu finali na subiri kukutana na Biashara United, na tayari kocha ametumaini makubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwa msimu unaokuja wa mwaka 2021 2022. Na yote haya yanakuja mara baada ya kutoa mapendekezo ya wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa katika kikosi cha Young Africa. Tayari hadi sasa kocha ameanza kufanya scout kubwa ambayo itamfanya aweze kufanya usajili mkubwa na mzuri wa kuweza kuijenga Yanga kubwa na kimataifa zaidi. Nikukumbushe tayari Yanga amekuwa mbio kubwa za kuweza, wana asilimia 97 inasemekana za usajili wa Djuma kutoka AS Vita umeweza kukamilika, lakini pia yupo Ahmed Ahnabi kutoka klabu ya Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, naye pia inasemekana imeweza kukamilika kwa asilimia 76 bado, lakini nasema vitu vidogo vidogo vinaendelea kufanyika, lakini pia wametoa klabu ya Kaizer Chiefs, pia Zuma, wanasemekana kiungo huyu.
Ni mmoja wa wachezaji ambao tayari mazungumzo yamebakia kidogo sana kwa upande wa klabu yake ya Kaizer Chiefs waweze kukabiliana na makubaliano hayo ya kibiashara. Na makubaliano ya kibiashara ya Kaizer Chiefs na Yanga yapo katika mfumo ule ambao ulifanyika kule AS Vita, na tayari kumbuke tu Kaizer Chiefs na Yanga ni mapartner, hivyo wanafanya biashara ya wachezaji na tayari kuna mabadiliko. Kuna mchezaji ambaye atakayetoka Young Africa na kwenda Kaizer Chiefs na kuna mchezaji ambaye atakayetoka Kaizer Chiefs na kuja klabu ya Yanga. Na kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba kati ya Mukoko au Feisal Salum Feitoto, wachezaji ambao Kaizer Chiefs inaweza kawachukua kwa msimu huu kwenda klabu hiyo ya Kaizer Chiefs, na pia wenyewe wakatoa mchezaji kama vile Zuma, mmoja kati ya viungo hatari sana ambao wanaaminika huko Afrika Kusini, na akaja katika klabu ya Yanga. Yote hayo ni kwa sehemu tu ya kuweza kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi cha Yanga na kuweza kupiga hatua katika swala zima la usajili na kuweza kufanya vizuri kwa msimu mwingine. Lakini si hivyo tu, Yanga bado iko mbio nyingi sana za kuweza kusajili wachezaji wengine wengi na wengi kutoka ndani lakini pia na nje. Lakini pia wapo wachezaji ambao wameweza kuachwa, na hii yote ni kutokufanya vizuri katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wameonekana hawajafanya vizuri sana, na wakitajwa kama vile Feston Abdulrazak, lakini Sabong, Michael Sabong pia huyo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaachwa kwa msimu huu. Lakini pia kwa chini chini zinasemekana kwamba sababu kubwa ya kwenda kuweza kumchukua beki Juma ni kwamba tayari kwa dalili za wazi kabisa kwamba Lamine Moro anakuwa ni mchezaji ambaye anaweza akaondoka kwa msimu huu, na hii inatajwa tu kuwa na utovu wa nidhamu, lakini pia kutokuhudhuria mazoezini na vitu vingine vingi vilikuwa vikitajwa sababu zake, licha kuwa yeye mwenyewe Lamine Moro akilalamika kwenye media mbalimbali na kusema kwamba yeye alikuwa anaumwa na maumivu ya goti na ndio maana alishindwa kuingia mazoezini, na kocha Nabi akakasirika na kuweza kumtoa nje. Lakini yote kwa yote hayo, bado uongozi wa Yanga hujaweka wazi nini ilisababisha Lamine Moro kuweza kurudishwa Dar es Salaam wakati Yanga akicheza huko mkoani Mtwara, na hivyo bado wengi wakisubiri majibu kuweza kuona nini kitachotokea na nini kitarajiwa kutokea hapo baadaye. Lakini yote sawa. Lakini taarifa ambazo ni rasmi ni kwamba hadi sasa klabu ya Orlando Pirates imeachana na mchezaji wake ambaye alikuwa kwa mkopo klabuni hapo, na hivyo mchezaji huyo amesemekana kwamba hataongezewa mkataba licha ya kufanya vizuri sana katika klabu hiyo, lakini klabu imeona kwamba haiwezi kumwongezea mkataba. Hapa namzungumzia mchezaji kutoka nchini Kongo, anaitwa Jean Marco Makusu, ambaye huyu bana alitokea AS Vita na kujiunga na klabu ya Orlando Pirates kwa mkopo, na amefanya vizuri sana kwa msimu wa mwaka 2020 2021, lakini pia kuisaidia Orlando Pirates kwa nafasi kubwa sana. Utaweza kushangaa mtazamaji wa Chelsea Sports kwa nini ameweza kufanya hivyo, lakini pia wamekataa kuongeza mkataba. Tayari ni kwamba uongozi wa Yanga upo katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili hili, dili huru kabisa akitokea Orlando Pirates, Makusu kutua klabu ya Yanga. Tayari tuliongea na Antonio Nugaz kuhusu usajili wa Makusu na kusema kwamba hili bado ni mapema kuzungumzia, na muda ukifika rasmi uongozi wa Yanga utatangaza kumchukua Makusu kutoka Orlando Pirates. Orlando Pirates imemwacha Makusu, mmoja kati ya washambuliaji ambao wazuri, wana uwezo mkubwa, lakini pia amefanya makubwa akiwa na Orlando Pirates. Lakini pia hadi sasa Orlando Pirates anaamua kuacha na lengo kwamba tayari Orlando Pirates kuna mchezaji ambaye wamemchukua. Tukiongea na moja kati ya media ambayo ipo kwa Kusini, walisema kwamba Orlando Pirates tayari wamemchukua mchezaji kutoka Kaizer Chiefs ambaye pia ni mchezaji mzuri sana, na hivyo wameamua kuachana na Makusu ili waweze kuongeza dau la mchezaji mwingine kutoka klabu nyingine. Hivyo Jean Marc Makusu anaungua mchezaji mwingine kutoka Orlando Pirates, ajiunga na miamba hii ya Young Africa akiwa mchezaji huru kabisa kujiunga na Yanga. Hivyo tusubiri muda ufike, mashabiki wa Yanga mtaona akitambulishwa rasmi Makusu kutoka klabu ya Orlando Pirates akiwa amesaini mkataba wa miaka 2 kujiunga na Yanga, huku mshahara wake kutajwa kuwa ni zaidi ya milioni 50 kwa mwezi, lakini pia na marupurupu kibao yametajwa.
Anajiunga na Mukoko Tuisila Kisinda ambao wote hawa wamecheza kipindi hicho Simba akipiga goli 5, na sasa anajiunga na miamba hii ya Young Africa akiwa mchezaji huru kutoka klabu ya Orlando Pirates. Basi tusubiri tuone kitachotokea. Ni hayo kutoka hapa Chase Sports. Tukumbuke tubonyeze alama subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza barabara zetu kutoka hapa Chase Sports. Asante kwa kuangalia Chase Sports.